Asante, thank you very much ladies and gentlemen and welcome. Tunakuambia karibu. Tuko nao viongozi hapa na tungependa tuwe katika mazungumzo ambapo hayatachukua muda mrefu, lakini yatakuwa ni mazungumzo ya maana. Kwanza katika chini ya mwavuli ya One Nation One Tribe, yani taifa moja kabila moja, tuko naye mkurugenzi mkuu hapa, alafu pia tuko naye kiongozi wa vijana kutoka mashinani. Tutakuwa tunajumuika naye katika mazungumzo hayo. Kwanza kabisa itakuwa tunazungumzia hali ya taifa vile ilivyo kwa sasa, na cha mno muhimu ilikuwa tutaangalia sana ile hali ya amani na maendeleo katika Jamhuri ya Kenya. Kwanza kabisa, swala la kwanza litakuwa linazungumzia hasa vile taifa lilivyo kwa sasa, na nafikiri ningemuomba atufungulie mazungumzo huyu bwana ambapo ndiye mkurugenzi mkuu katika ule mwavuli wa taifa moja kabila moja, na atatuambia majina yake kisha aweze kuanza na mazungumzo hasa kuhusiana na taifa linavyosonga sasa na amani. Naam, karibu.
Asante sana ndugu yangu Msechu. Kwa majina naitwa Junaid Faisal, na nashukuru sana kwa kujumuika leo hii, na kwa hakika nchi haiwezi enda mbele ila sisi vijana tukijumuika na tuangalie suluhisho ya kusonga mbele. Naam. Sasa tukiangalia masala haya ya nchi na tunaona kwa hakika hakuna amani. Kila mahali watu wanalalamika, kama si ulalamishi wa kudhulumiwa kwa kihaki za kibinadamu, unapata watu wanalalamika kwa sababu ya hali ya mfuko na hali ya uchumi. Na kwa hakika tuko na mtihani mkubwa sana kama Wakenya, kwani ninavyoona mitindo yakienda na hali ya si Kenya peke yake, lakini hali ya dunia nzima, kuna mambo mengi yanayotendeka, watu wanauliwa kiholela, hakuna amani dunia nzima kwa sasa. In fact, watu wengi sana wanasema kuwa ni the third world war imesha karimia. Kwa hakika ni muhimu sana sisi kama Wakenya tujipange, na licha ya kuelewa kuwa kuna matatizo yote haya katika hii nchi yetu, watu wengi sana wameona ni heri kupoteza roho ya kusonga mbele. Wameamua kufa dereva, kufa abiria. Kila mtu analalamika, kila mtu hana raha, nchi inachemka. Naam, Msechu.
Naam, tumeona mambo mingi ambayo yamefanyika katika huo mkondo wa serikali vile inavyopeleka mambo, kama vile ulivyosema ulimwengu mzima kuna rabsha, lakini hasa katika jamhuri yetu sisi kama vijana kuna miondoko na kuna vile huwa watu wanavyochukulia kurekebisha jambo, labda kama kuna jambo limefanyika. Hili swala maksusan kiongozi pale mashinani, vijana huwa wanatumia miondoko gani ama mbinu gani kufanya marekebisho? Maanake tumeona sana kama pana mtafaruku ama pana matatizo, watu huwa wanatumia maandamano sana kama kielegezo. Je, nyinyi kama vijana munaona haya maandamano yanasaidia ama haya maandamano yanadororesha nchi? Sijui mawazo yako yako wapi, kiongozi wa vijana kule mashinani?
Asante sana ndugu Msechu. Kwa majina naitwa Evans Kiriga na mimi ni kiongozi wa vijana nikitokea kaunti ya Mombasa, Mvita, maeneo ya Chuda. Mi naona shida kubwa iko upande wa vijana, wamepoteza ile sense of belonging, kwamba hapa ndipo nyumbani. Unaona, vijana hawaoni kama Kenya inawapa kile wanachokihitaji ama kile wanachokistahili.
Imekuwa kuna watu pia, nitasema iko njia nyingi sana za kuelezea matatizo na kudai haki yako na kutaka matakwa yako. Njia zipo nyingi. Njia ya maandamano ni njia pia ambayo inatumika na inaruhusiwa kisheria. Kwa hivyo maandamano hayana shida. Lakini je, haya maandamano yanafanywa kwa njia gani? Yanafanywa kwa njia gani na yanaleta manufaa gani au madhara gani? Siku zote madhara yakipita manufaa, basi inabidi tubadilishe mbinu ya kufanya jambo. Mimi nitasema hivi, kwa sasa kuna mambo ya utandawazi, digital, mambo haya ya kidigital yamekuwa yamesongea, kuna social media, yani vijana na watu wengi wanapata information nyingi. Kunazo information ziko sawa, zingine ni porojo. It is ni na hakuna mbinu ya kuzichuja. Sasa katika hilo unapata information yote inafika, na hizi information siku hizi pia zinakuja na kuamsha hisia. Vijana wanakwenda barabarani, na siwezi kuwalaumu vijana kwenda barabarani. Wanakwenda barabarani kwa sababu kuna mambo yanawafanya wanakwenda barabarani. Lakini pia wao vijana inabidi pia wawe wachukue majukumu, wawajibike. Ukipigania haki yako, haki yako inaishia pale ya mwingine inapoanza. Kuna mtu ana haki ya kufanya biashara popote wakati wowote, na wewe una haki ya kupigania haki yako ya kuishi na bila kunyanyaswa, ya uhuru. Ikiwa unapigania haki yako ya kuishi usiuliwe na polisi labda, kwa nini na wewe katika kupigania haki yako hiyo hiyo uende ukavunje duka la mtu ambaye ana exercise haki yake ya kufanya biashara kokote ili aweze kujikimu na familia yake? Mimi nafikiri ni confusion kidogo na kutoelewana kwa masuala ambayo tunayataka. Mimi naamini kinachotakikaniwa sote tunakubaliana ni mambo yaende kulingana na sheria na haki na usawa, lakini katika kufuatilia hiyo haki, sheria na usawa ndipo mambo watu wanapotofautiana.
Naam, alafu vile vile pia tukisema upande wa uongozi na maendeleo, je, vijana wanahusishwa kikamilifu katika maendeleo ama ndio sababu mojawapo ambapo wao inaleta rabsha? Unaweza ukagusia hapo kabla tuende kwa mkurugenzi mkuu wa lile shirika la One Kenya One Tribe ili aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na haya maandamano.
Mimi nitakueleza hivi, natamani kama kijana niweze kulaumu uongozi ambao si wa vijana. Unfortunately, tunaenda tukiishiwa na nguvu hiyo, kwa sababu ukiangalia tuna viongozi wengi sana vijana. So vijana wanahusishwa, wanapigania uongozi na wengi wamepata. Na unfortunately katika viongozi ambao pia hawafanyi vyema, vijana wako humo humo ndani. So it is not about youth kuwa involved kwenye leadership ama kutokuwa involved kwenye leadership. Ni kuwa yule ambaye yuko kwenye uongozi, je, anawajibika? Ndio kesho wazee ambao walitutangulia wakiwa wanaenda kufanya maamuzi kwenye debe, labda kuchagua viongozi, kijana amejiwasilisha, je, wewe utachaguliwa ama ndio itakuwa ile uongozi wa vijana haufai? Huo msemo nafikiri watu washausikia, kwa uongozi wa vijana haufai, kwa sababu wengine labda walipata nafasi na hawajaitumia vile inavyostahili. Lakini mi naamini vijana wamehusishwa na vijana wanajihusisha na hawangojei tena kupewa. Kama sisi hatujapewa na mtu, tumejiingiza kwenye masuala ya uongozi na tunapigania nafasi za uongozi kwa njia ambayo iko sawa, wala hatujatafuta mtu atushike mkono. La, tunaitafuta uongozi, unatafutwa na tunautafuta uongozi. Kwa hivyo tunawasihi tu vijana wengi wajitokeze, nafasi ziko na nafasi ni zao.
Tunagusia swala la maandamano. Je, maandamano yana natija yoyote ama ina faida yoyote katika jamhuri? Na je, vijana wenyewe wanalaumu serikali kwa njia gani? Je, ni serikali ndio ina upepetevu ama ni vijana wao wenyewe ndio hawajihusishi kikamilifu katika mambo ya maendeleo ya taifa? Maanake vijana sana huwa wanalia kwamba wao wametengwa na wamewekwa nyuma, ndio sababu huwa sana wao ndio wanajihusisha sana katika maandamano.
Hebu tueleze kikamilifu ile natija ambayo inapatikana katika maandamano huwa ina faida ama ina hasara?
Asante sana Msecho. I want to be very honest because I have been an activist and I have done demonstrations fighting for the rights of the people of Mombasa. I was part of a team known as First Action that was fighting for the SGR monopolization target. We were really fighting against it. And through demonstrations, we were able to get our voices heard. And we were able to avoid a whole economic collapse because of such avenues. But then again, there are some type of demonstrations which are very destructive, like how my colleague Kiriga has stated. Kwa nini useme unatetea haki ya mwenzako lakini badili yake unaenda unachoma gari la mwenzako? Mtu maskini labda hata ana loni hajalimaliza, ama ndo hivyo amfanya bidii yake yote ndo ampata kununua gari, huenda walichoma.
Ndio.
So we have to be very fair and very honest. Everything has an inception. When did Kenyan demonstrations begin? And why are they frequent within these recent days? And this is my perception. I could be wrong, I could be right. But you see, when Ruto fought the 2022 elections, he was fighting against very big powers. And Msecho, those powers after defeat were not very happy people. Based on information that is on record, we were told that the government had zero coffers when Ruto inherited the presidential seat. Now, creating a vacuum of finance in the government creates a very hard task to the leaders in the current regime. And Ruto had two options. Either he goes outside and look for loans and investors, or he taxes his people. With a mentality of wacha tujijenge wenyewe, tulipe ushuru tujijenge. Akaongeza taxes, akaleta proposals kama the finance bill ile ilikuja, and as much as it was unnecessary evil, that's how I look at it, Wakenya did not see that because it was directly impacting their stomachs. People were sleeping hungry even more. Watu walikuwa hawana pesa kwenye mifuko. But in the bigger scheme of things, Ruto was trying to ensure that Kenya tunajitegemea. And I believe that the demonstrations, especially regarding the finance bill, was fueled by people who were removed in power in 2022. These are people who, despite Kenya being considered as an advanced democratic country, were willing to burn the parliamentary building, were willing to burn State House. Has Africa not learned from Libya? Has Africa not learned from other countries where the government is toppled and overturned? The rich will climb their helicopters and go to other countries. But who will get hurt? It is the mwananchi. That mwananchi who demonstrated, that mwananchi who burnt a car, that mwananchi who entered into parliament and decided we do not want our sovereignty. We are giving it to the dogs. And that is what I truly believe. Yes, we can be very proactive. Yes, we can want change, but there are avenues that we can use to get change. And that is what I truly believe. I believe we, the people, indeed must rise up to defend our rights, because that is the core basis of humanity. You cannot just accept to be oppressed, but there are avenues and ways to do in a way where we do not lose our country to the dogs. There are other amicable solutions which we, the people, can use. We are in 2025. You are hearing the rejected Gachagua is propelling a notion that Kenya must stay at a standstill because he was spitted out by government? Why is he not looking at the lives of the other people who are depending on this same government? He has been in the corridors of power for how many years? So his finances are best used to mobilize and bring destruction or to campaign? Or is it better for him to bring ideologies of change and bring projects za kikweli? Akuje Mombasa hapa apatie vijana 1,000 kazi kama kweli akona nia safi na watu. Yes.
Na swala la je, serikali inawajibika kutekeleza majukumu yake kikamilifu? Maanake tunamsikia rais yuko na mawazo mengi na kuna mawazo mengine tayari yametumika kama katika ujenzi wa manyumba ya bei rahisi, pamoja sasa wamesema kuwa wanatengeza na masoko pamoja na senta pale. Hilo swala nataka tuliangalie, lakini kabla ya kuliangalia, je, unaona huu mvutano wa wanasiasa wakubwa hawa na matamshi yao vile wanavyotamka? Maanake sisi tunaangalia sana upande wa amani, upande wa amani ya taifa. Maanake ndio wanasema kwamba hakuna amani bila ncha upanga, lakini je, sisi ni taifa ambalo tumepata uhuru kitambo na tumeendelea katika ngazi moja, mbili ama tatu. Sasa nataka utuambie kwanza hao viongozi vile wanavyopeleka siasa yao sasa, na pia utuambie, je, serikali ina majukumu kikamili kuhusiana na vile inavyoendeshwa kisawasawa? Hebu tuambie katika hizo hoja mbili ndio tusonge mbele.
Kwa hakika naweza kusema kuna mirengo mifulani serikali imeanguka sana, kama kuhakikisha polisi wasilete vifo kiholela holela, watu wasitekwe nyara kiholela holela, watu wasitandikwe tandikwe kama wanyama kiholela holela. Hapo serikali lazima itie bidii kurekebisha mambo haya, kwa sababu kikwangu mimi naona wamefeli kwa masala ya mambo kama vile affordable housing na mambo ya kuleta markets katika mahali tofauti tofauti. Kwangu mimi naona kwa hakika hizi ni miradi za kupeleka watu mbele, kwani mtu akiweza kuwa na nyumba yake amesonga mbele ama hajasonga mbele? Msechu amesonga mbele.
Ndio tutakuwa amesonga.
Kama kuna mtu ambaye amepata mahali pa kuuza bidhaa zake, huyu mtu anaweza kusaidia familia yake ama hawezi? Anaweza. Anakuwa na mahali anaweza kutafuta riziki. Sasa kwa hakika hapo naweza toa pongezi, lakini pia ni lazima serikali irekebishe na iweke mikwazo, watu wasiibe pesa za wananchi. Watu wanalia kwa sababu sawa, miradi si mibaya, sawa kuna SHA, sawa kuna affordable housing, sawa kuna irrigation scheme projects zote ambazo anazizungumzia rais, kuna infrastructural projects, kuna technological advancement projects, lakini kuna watu ambao ni viongozi katika serikali wanaiba pesa za umma bila kujali manufaa ambayo hizi projects zinaweza leta baada ya muda kadha. Wao wanaangalia maslahi yao. Sasa mimi ombi langu ni serikali inyoroshe mambo, ihakikishe watu waache kuiba pesa za umma, kwa sababu hii ndio kitu inafanya wananchi wanakosa amani, wanakosa ile roho ya kuamini kuwa viongozi wako na nia safi na wao. Lakini wakisharekebisha hiyo Msechu, na hakika Kenya tuko na we have a very big potential of being the leading African country, of being a global leader. Because what don't we have, Msechu? We have the power of labor. We have resources. We have people who are literate. We have had independence since 1963. So we are a step ahead than most countries in Africa, I can say.
Kwa hiyo unatuambia kwamba swala la rais pamoja na serikali yake kuwa wanaendelea inavyopaswa ni sawa, ama wewe unaona vipi?
Mimi nasema kuna mambo mengi rais lazima arekebishe. Ni muhimu sana afungue macho kwa wanaoiba pesa za wananchi, wanaomharibia jina.
Kwa wale mapolisi wanaoua watu watiwe ndani. Kwa wale ambao hawawezi kuheshimu sheria, na wao pia wasiwe watu wa kuhakikisha ati kuna sheria katika mitaa. Mimi wazo langu ni rais anahitaji nafasi kuongoza, na tusimwachie rais mzigo wote. No, ni muhimu sisi kama vijana tujipange. Saizi ni 2025, tuko na miaka miwili mengine. There is so many jobs we the youth can get from government right now, as we speak right now today. There's a lot of money we can get from the government right now as we speak today. So what I am suggesting is people must organize. The youth must organize, and we sit with Ruto. I believe Ruto is a reasonable man. If you sit with the guy and you talk to him nicely and you have a proper form of expressing yourself, you might get somewhere. But muhimu sana mimi naomba ni vijana tuangalie njia badala. Let us organize to move ahead now, not after 2027.
Kiongozi wa vijana atuambie kuhusiana na Gen Z. Kwa nini Gen Z ni vijana ambapo wanahamaki zaidi? Kiongozi wa vijana, hilo litakuwa ni swali ambalo tunapeleka kwa kiongozi wa vijana pale mashinani, atuambie kwa nini Gen Z wanahamaki zaidi sana. Maanake malalamishi mingi huwa ya kwa upande wa vijana sana sana, wale vijana wa Gen Z. Na pia baada ya hapo utuambie, je, uwakilishi wa viongozi ambao waliochaguliwa uko sawa sawa? Maanake tuko na uwakilishi wa MCA, tuko na uwakilishi wa Member of Parliament, Women Rep, tuko na Senator, Governor na President. Tuko na zaidi ya wakilishi sita. Je, wanafanya nini ndo kuwe na kusonga mbele baada ya kuwa na malalamishi mengi? Maanake vijana wa Gen Z wanakanuka ya kwamba mambo hayaendi sawa kulingana na vile ulimwengu unavyokwenda hivi sasa.
Mimi naamini it is a combination of many factors. Tabia mbaya za serikali, ufujaji wa mali ya umma, kuendekeza ufisadi, pia vile vile hali ngumu ya kiuchumi ambayo inaonekana kwingi barani Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, na zaidi pia access to information. So leo hivi vitu viko siku zote. Uchumi wa nchi hii ya Kenya nafikiri umewahi kutingishika mara kadhaa. Serikali kadhaa ambao tumekuwa na serikali hii ni ya tano, serikali zote kuanzia ya uhuru, ya mwanzo kupata uhuru, sio uhuru rais, mwanzo kupata uhuru, zimekuwa zikipatikana na kashfa za ufisadi. Lakini yale mambo yalizungumzwa kwenye vyombo vikubwa vya habari. Baada ya muda kukawa na matume na vile vitu vikafa. Watu kuzungumza, kujadili kwa kina na kuelezana kwamba hivi ni vitu labda havitakiwi kuendelea. Hakukuwa na avenue hizo, hakukuwa na hizo platforms. Saa hii kuna platform za aina tofauti tofauti. Mtu yeyote leo hii anaweza kuwa watchdog wa serikali. Mtu yeyote ambaye ana simu na ana ujasiri wa kuweza kuposti kwenye social media, huyu ni mtu ambaye anaweza kuleta madhara makubwa sana ama manufaa makubwa sana, kiangalia kwa upande wote mbili. So mimi naamini Gen Z wamekutwa na muda ambao umemfanya yule kijana amekuwa katika nafasi ya kuweza kujipigania. Manake hata saa hizi, zamani labda tutasema wazee wetu labda kunao waliotaka kupigania, manake wapo waliopigania, lakini kulikuwa kuna uoga fulani. Ule uoga uliwafanya labda wakawa hawawezi kujitetea. Lakini saa hizi kwa sababu hata ukijitetea ukiwa wale watu, we have to be realistic. Ufisadi hujipigania, uongozi mbaya hujipigania. Leo hii ukianza kukashifu ufisadi, ukianza kukashifu uongozi mbaya, wale viongozi wabaya na wale wafisadi watakufuata. Je, wakiwa watakufuata, Wewe utaenda wapi kujitetea kwamba mimi nipo hatarini ama mimi nimefatwa? So the reason ya kwamba leo hii kijana anaweza kusema kuna kitu fulani na fulani hakiendi sawa, na wale watu wakijaribu kama kumnyamazisha, atasema mahali fulani na fulani nanyamazishwa, ama akiwa ashanyamazishwa, kuna mwingine atasema fulani alisema akanyamazishwa. Imefanya ujasiri umekuwa wa hali ya juu, kwa sababu mtu anaamini niko protected. Social media imempatia kijana Gen Z protection ya kuweza kufanya kile ambacho anaona kiko sawa. Lakini vile vile mimi naamini pia kuna watu wanaweza kujaribu kutumia vibaya nafasi hii. Kuna watu wanaweza taka labda kuchochea, kuna watu wanaona nafasi, alafu vijana pia wamesoma na hawana kazi. Inasemekana kuna mtu mwenye hasira kama msomi ambaye hana kibarua, kwa sababu amewekeza muda, amewekeza rasilimali, alafu anaona hakuna manufaa, ule uchungu unakuwa ni mwingi zaidi. So unapata mtu ana uchungu alafu bado anaona kuna mtu amepewa wajibu tena labda kwa kupitia kura yake, kwa mimi nimempa mtu wajibu aende akanitengenezee njia za kimaisha, alafu yule mtu hawajibiki. Sasa wakati imefikia anaweza kuweza kumfuata yule mtu ama kumzungumzia yule mtu, anamzungumzia kwa ukali. Hii maandamano nini ni hisia. Alafu unaona kwenye upande wa serikali watu wakikashifu, kuna watu wanarun serikali na emotions. Kijana ni kijana, ni mtoto, ni watu wengi ambao wanafanya mambo alafu ndo wafikirie baadaye. The actions zinakuja baada ya reaction, unaona? So unapata mtu ashafanya, labda baadaye atajutia, lakini kuna mtu lile jambo ndo analichukulia kutoka pale, na yeye ni mtu ambaye ni kiongozi, anatakana angalia, kweli lakini ukijana amefanya hivi, amenitukana, ameposti ni picha chafu, imekuwaje akafanya hivi, ni nini kimemsukuma akafanya hivi? Lakini yule mtu amenitukana, amefanya hivi, angalii sababu, ana react kwa njia ya kudhuru.
Naam, haraka haraka tukienda kumalizia, ilikuwa tunataka utuambie mikakati yenu na mipango mliopanga kama Kenya moja kabila moja, yani one nation one tribe. Na tunajua pale nyuma mmekuwa na mipango kama hiyo, mkakabiliana na mambo ambapo walikuwa yametoka kwenye mkono na mkakabiliana nao pale mbele, na hivi sasa tumeona juzi juzi kuna jamaa huyu marehemu alioenda mbele za haki, ambapo kifo chake kilikuwa tatanishi sana, na tukaona yale maandamano pia na hasara zake, na tunajua kwamba tarehe 25 huu mwezi kuna mambo ambayo yamepangwa, ni kwamba itakuwa wanafanya makumbusho ya mwaka jana ya zile fujo na maandamano yaliyopita mpaka vijana wa Gen Z wakaingia mabungeni, kukawa na hasara kubwa, na ndio iliyozaa huu muungano wa sasa. Kwa hivyo nyinyi muna mikakati gani kuhakikisha kwamba itakuwa munajumuika pamoja na wale vijana ile siku, na muna mipango gani ambayo mliopanga nyinyi kama One Nation One Tribe?
As one nation, one tribe, indeed, we acknowledge that the loss of one human being's life is like the loss of all humanity's lives. We are deeply saddened by the deaths of our fellow youth. It hurts us, it makes us bleed. But I believe it is time to move on. We as the people of Mombasa, we as the youth of the coast, we are saying it is time to forgive. It is time to build bridges and not burn them. It is time to heal and not be reminded of the pain that we have in our hearts. There is no bigger pain than to be reminded of the loss of our brothers and sisters. So my advice and our agenda is one nation, one tribe. Leo hii ukinikata mimi hapa ndugu yangu Msecho, natoka damu ya kala gani? Nyekundu. Msecho, na wewe ndugu yangu nikikukata hapa leo utatoka damu ya rangi gani?
Bado tu nyekundu tu, ndio.
Hiyo hiyo nyekundu. Na sote kama wananchi ni lazima tuelewe Tuelewe kuwa sisi ni binadamu na hatuna mirengo ya oh, huyu ni Mdigo, huyu ni Mkamba, huyu ni Mjaluo. La, sisi ni Wakenya. Ama huyu ni Muislamu, huyu sijui si Muislamu, huyu ni Mkristo. La, sisi wote ni binadamu na tunaamini kuwa kuna Mungu mmoja. Tupendane. Our message is of peace, and on 25th June we have a target of doing a peaceful walk, just emphasizing on peace and unity. We as a people need the peace. Let us not take peace for granted. Look at other countries in the world currently going through hell because there is no government, there is no peace. So beyond all the pain that we have in our hearts, my brother Msecho, let us look beyond the pain and grief. It is time to organize. Let us create solutions rather than antagonize. Let us stop this issue of antagonizing in pain, and yet we can organize and be something. We are one nation, one tribe. Thank you.
Naam, asante. Huyu alikuwa ni mkurugenzi na mwanzilishi wa One Nation One Tribe, na wanaomba kwamba viongozi wote kuanzia watawala, wanasiasa, viongozi wa dini wawe ni watakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatafuta ile amani na ile nafasi ya kufanya maendeleo ya kila siku, na pia kuwaomba wanasiasa wawe watakuwa katika kuweka usawa na kuleta maadili mazuri ili vijana nao pia waweze kupata matumaini. Kwa hiyo tumesema kwamba tarehe 25 katika barabara za Mombasa patakuwa na matembezi ya kutafuta amani. Maanake sisi tuwajua, wamesema mpaka wale viongozi wengine kwamba hiyo tarehe 25 labda kutakuwa na mtafaruku, lakini sisi tunaomba kuwe na amani. Kwa wale ambao watakuwa wanaenda katika maandamano ya mtafaruku, basi hawa One Nation One Tribe watakuwa pia wako katika maandamano ya kutafuta amani, na pia walikuwa wanashirikiana pamoja na washikadau wote ikiwemo serikali. Kwa hiyo mtatuambia mpango wenu na mnakaribisha watu wote pia, si ndio?
Kwa hakika, naam, kwa hakika hii One Nation One Tribe si ya watu binafsi, ni ya Wakenya wote. Tunakaribisha kila mtu, si vijana, si wazee, si kina mama, sote ni watu moja. Ni lazima sisi ndo tukue watu wa kwanza kuhakikisha kuna amani katika nchi hii. We must be the first defense line of our sovereignty. Let us not allow hatred and dismay to destroy us.
Asante. Atuambie kwa ufupi tu kwa kumalizia, na washauri vipi vijana na vijana wajihusishe vipi katika kutafuta amani?
Mimi ningependa kuwaambia vijana kwamba kila siku tunakumbuka sio June 25th peke yake. Tunakumbuka wakati Dedan Kimathi aliweza kuuawa, tunakumbuka tukipata uhuru, tunakumbuka Sabasaba tukipigania multipartyism, tunakumbuka 2007 post-election violence, tunakumbuka pia June 25th. Tusifanye mambo ambayo katika labda kuwakumbuka tuliwapoteza tukapoteza wengine. Wale wazazi waliopoteza watoto wao June 25th hawakumbuki June 25th hii, wanawakumbuka kila siku. Mapengo ambao waliyawacha kwenye maisha yao yanaonekana na wanayahisi kila siku. Tutumie nguvu zetu, uwezo wetu. Mi naamini Kenya haijawahi kuwa na generation ya vijana ambao wana ufahamu na uwezo mkubwa wa kubadilisha nchi kama saa hizi. Hii inatukumbusha wakati wa miaka ya 60 nchi ikipata uhuru, mawaziri wakiwa ni vijana, kina Tom Mboya na wengineo, kina Kibaki, kina Matiba, walikuwa ni vijana. Walikuja kuwa wazee baadaye, maana walikuwa vijana kwenye uongozi kwa miaka mingi. Lakini saa hii ni muda mpya. Tutumie hii nguvu yetu ya umma, ikiwa tuna nguvu ya kuweza kusukuma mpaka tuweza kuikaribia kutoa serikali, kwa nini tusitumie nguvu hiyo kuweka wale watu ambao tunahisi wataweza kufanya mabadiliko?
Tuweke hii nguvu, tuiwekeze kwenye kura ya 2027. Tufanye maamuzi ambayo tutahisi yataweza kuwa maamuzi mema, ya amani na yenye faida kubwa. Lakini kuweza kutumia nguvu hii na akili hii kupanga mambo ambayo yanaweza kuchafua nchi, hiyo si maarifa. Kesho utakosa mahali pa kuweza kutumia akili yako na nguvu yako. Mi naomba vijana watumie wakati wao vizuri. Nataka waweze kufikiria na waweze kwenda mbele kama jamii moja, Kenya moja, kabila moja. Tusikubali kutenganishwa na watu wa binafsi, watu wanaotetea matumbo yao na nafasi zao za kisiasa. Naam.
Asante. Kama vile alivyosema, Kenya ni moja na sisi ni wamoja. Kwa hiyo tunawaomba vijana muweze kushukisha hamaki tu kidogo, ili tuweze kupeleka taifa mbele. Alikuwa wanasema kuwa ni one nation, one tribe.
One tribe. Nikisema one nation tunasema one tribe.
One nation,
One tribe.
One nation,
One tribe.
one tribe,
one nation,
One tribe.
one tribe,
One nation,
One tribe.
one tribe.
One tribe.
One nation, one nation.
One tribe. One tribe.
Asante sana.